Wala in kutilu, na pakitolewa agizo wapigwe vita Mayahudi hawa, la yansurunahum, wanafiki hawatotimiza ahadi yao ya kuwalinda. Si kweli kuwa watawanusuru, hawatowanusuru. Wala in qutila alyahudu, kama watapigwa vita Mayahudi, la yansuruhumul munafiqun, wanafiki hawatokuwa na uwezo wa kuwanusuru Mayahudi. Wala yuqatiluna maahum, wala hawatosimama kwenye safu zao za jeshi wakapambana pamoja na rafiki zao dhidi ya Uislamu. Qala al-Qurtubi, Qurtubi kwenye aya hii katafsiri hivi: wa fi hadha, katika kauli hii ya Allah, dalilun ala sihhati nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hii ni dalili inayoonyesha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min jihati amri alghaibi, kwa sababu pamezungumziwa mambo ambayo hayajatokea na yakawa kama vile yalivyozungumzwa. Kwa kawaida mtu kama una plani yako ukampa unachotaka kufanya, yeye hutengeneza plani nyingine. Kumbe anataka kufanya hivi, ngoja nipangue matokeo, mimi sasa nitafanya hivi. Qur'ani imesema hawa wameshatoa ahadi kwa rafiki zao kwamba mkitimuliwa tunatoka na nyinyi, mkipigwa vita tutapigana upande wenu dhidi ya maadui zenu. Na Qur'ani ikasema kama yatatokezea yote hayo mawili au moja katika hilo, hawawezi kutimiza ahadi zao. Sasa kwa binadamu wangetaka kuonyesha ari, tutatimiza ahadi yetu, lakini yote hawakutimiza ahadi zao yalipotokea. Liannahum, kwa sababu watu hawa ukhriju, walitimuliwa Madina Mayahudi, walipewa masaa kadhaa, hapa ondokeni, na mnaruhusiwa kubeba kinachoweza kubebwa na wanyama wenu tu. Kama una farasi wako, una ngamia wako, wabebeshe kile ambacho wanaweza kubeba, uondoke. Sasa farasi habebi nyumba, kwamba utaing'oa nyumba yako ukaiweke mji mwingine. Utachukua tu dhahabu zako, fedha zako, pesa zako na vitu vingine, mashamba na mali nyingine zisizohamishika zitabaki. Na ndio maana wakavunja kusema hizi nyumba wasije wakazikaa hawa jamaa, tutabomoa. Sasa watapakia juu ya farasi milango yao na madirisha, nyumba weshavunja. Yalitokezea yale, walitimuliwa Mayahudi, na wanafiki ni wengi tu, wamejipanga vizuri, lakini hawakuweza kufanya reaction yoyote, wakawaacha tu watoke, kuonyesha ukweli wa Qur'ani, kwamba Qur'ani ni maneno ya miujiza. Kwa ari ya kibinadamu wangetaka kuthibitisha kwamba tutatimiza ahadi yetu, lakini hawakutimiza. Ikabaki Qur'ani ndo imesema kweli na wao ndo wamesema uongo. Liannahum ukhriju, wale Mayahudi walitimuliwa Madina wakatoka. Falam yakhruju maahum, wanafiki wala hawakutoka pamoja nao. Wakutilu, na Mayahudi wengine waliuawa. Falam yansurunahum, wanafiki hawakuwatetea. Banu Quraidha waliuawa. Kila mwanamme ambaye anaweza kushika silaha aliuawa. Wakatoka pale wanawake na watoto wadogo ambao hawajabaleghe bado. Mtu mpaka ananyanyuliwa kwapa kuangaliwa, keshaota nywele za kijitu kizima, anauawa kwa sababu ya ukorofi wao. Na wanafiki wapo wanaona hatua zinazochukuliwa na hawakufanya reaction yoyote. Falam yansuruhum, wanafiki hawakuwanusuru Mayahudi, kama akhbara anhu alquran, kama Qur'ani ilivyotabiri. Hawakufanya chochote. Wale wametimuliwa wakatoka, na hawa wakauawa wakapigwa vita na hawakuwatetea. Wala in nasaruhum, na Qur'ani imesema kama watafanya ujasiri wawatetee, Wanafiki wawatetee Mayahudi, la yuwalluna al-adbara, hii vita wataikimbia wenyewe, wataingia mitini. La yuwalluna al-adbara, watakimbia. Thumma la yunsarun, halafu na wao kwa kitendo hicho watakuwa washaingia hatiani na hawatopata wa kuwanusuru. Yani nyinyi mnaonekana Waislamu, halafu mnakwenda kuwasaidia maadui wa Mtume, mmekaa kule dhidi ya Mtume. Waislamu wangewahesabu kumbe na hawa ni maadui zetu, ingekuwa sababu ya kuwa ni mwisho wao. Kwa hiyo hawakulifanya lolote katika yale matatu walioyaahidi au mawili. Wala in ja'u linusratihim, kama wangefanya ujasiri wakaamua kuwanusuru Mayahudi wanaoadhibiwa, wakatalu maahum, wakajipanga kwenye safu za askari wa Kiyahudi dhidi ya Mtume na Waislamu, ala sabili alfaradhi wa taqdiri, hii tunajalia, haitotokea lakini tunajalia. Kwa mfano wapandeari waseme sisi tunasimama na hawa, tunapambana na Waislamu, tunajalia kama wangelithubutu kufanya hivyo, wakaingia kwenye safu za Wayahudi wakawa wanawatetea, wanapambana pamoja nao, fasaufa yanhazimun, wangelifanya kitendo hicho wangelishindwa mara moja, wao na Mayahudi wao wangeshindwa hii vita. Thumma la yanfa'uhum nusrat almunafiqin, halafu hao Mayahudi wanaotetewa wasingenufaika hata chembe na utetezi wa hawa wanafiki. Hawa wanafiki wenyewe hawawezi kuwatetea Mayahudi. Qala al-Imamu al-Fakhr, mwanachuoni mwingine Imamu Fakhru Razi kasema, akhbara taala, ametukhabarisha Allah mtukufu, anna haulai al-yahud, kwamba hawa Mayahudi waliomuudhi mtume pale Madina, la in ukhriju, kama wangelitimuliwa, yangetoka maamuzi hapa, hameni, hamuwezi kukaa na sisi kwa wema, hameni. Fa innal munafiqina la yakhrujuna ma'ahum, wanafiki wasingelikuwa na ujasiri wa kutoka pamoja nao. Wakasema kama wametimuliwa hawa marafiki zetu, sisi tunafuatana nao, tunakwenda wanakokwenda. Wasingefanya hivyo na hawakufanya hivyo. Waqad kana al-amru kadhalika, na jambo lenyewe ndo lilitokea kama hivyo, walitimuliwa Mayahudi na wanafiki hakujitokeza hata mmoja kuwafuata. Fa inna bani Nadhiri, hakika ya Banu Nadhiri, lamma ukhriju, walipotimuliwa kutoka Madina, lam yakhruju ma'ahum almunafiqun, hawa wanafiki hawakutoka pamoja nao, hawakuunga msafara wao. Wakutilu kadhalika, na pia waliuawa wengine. Fama nasarahum, wanafiki hawakusimama kuwanusuru. Wa amma qawluhu ta'ala, ama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, wala in nasaruhum, na kama wangeamua kweli kutimiza ahadi yao ya kuwanusuru. Kauli hii ya Allah wala in nasaruhum ni maneno ya huyo mwanawachuoni Fakhru Razi, anasema fahadha ala sabili alfaradhi, hii ni imagination, tujalie, sio kwamba walikuwa wana moyo wa kufanya hivyo, tujalie waweze wawanusuru Wayahudi ala sabili alfaradhi wa taqdiri, hii ni kwa njia ya kukadiria, tujalie, tukadirie, bitakdiri annahum aradu nusratihim, tukadirie kwamba hawa watu walikusudia kweli kuwanusuru Mayahudi. La budda, hapana budi kama wangeliamua kufanya hivyo. Wa an yatruku tilka nusrati wa yanhazimu, kama wangelifanya ujasiri wa kusema tutawatetea, Allah anasema wallahi wangeiacha njiani hiyo kazi ya kuwatetea na wakakimbia, na isingewasaidia kukimbia, maana wasingekuwa na pa kukimbia, wangeshindwa wao pamoja na rafiki zao. Aya ifuatayo Allah anasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, La antum ashaddu rahbatan, nyinyi Waislamu waumini munatisha zaidi. Arrahbatu ni woga. Nyinyi Waislamu wanakuogopeni sana makafiri, fi sudurihim, kwenye nyoyo zao, nyoyoni kabisa wanakuogopeni. Na kweli dunia nzima sasa hivi inashughulika na Waislamu ambao hata visu hawana, wanaogopewa. Watu wana kila nyenzo za kumiliki mamlaka zao, lakini wanawaogopa Waislamu ambao hawana uwezo wowote. Ndiyo kawaida. Ukiwa upande wa Allah unakuwa unatisha, lakini mwenyewe hujielewi tu. Wanakuona kama una nguvu hivi isiyowezekana, nguvu ya ziada. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi Waislamu munatisha zaidi kwenye nyoyo za makafiri kuliko Allah. Yani Allah hawamuogopi, wanakuogopeni nyinyi. Wanajipanga vizuri, wanaweka ulinzi wa kutosha kwa tahadhari ya kukuogopeni nyinyi. Lakini Allah pamoja na uwezo wake alomiliki mbingu na ardhi, wala hawana habari naye, hawamuogopi kabisa. Nyinyi mnatisha mbele yao, nyoyoni mwao, kuliko Allah mwenyewe. Ndo kawaida ya kimaumbile, na ndo maana, ndo sababu Allah akafaradhisha vita. Yeye lolote akilifanya katika uwezo wake, watu watasema it's nothing but the natural disaster, majanga ya kimaumbile tu. Hawaogopi, watakufa kwa mamilioni. Waliobakia watajipanga upya, warekebishe mlimoharibika, waendelee na maisha. Lakini ikitokezea wamefanya kitu Waislamu pahala, la, wanashughulika kweli kweli. Kwa hiyo watu wanatisha zaidi kuliko Mungu aliyewaumba na kuwamiliki watu. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi munatisha zaidi nyoyoni mwao hawa makafiri kuliko Allah. Ai, maana yake la antum ya ma'shara almuslimin, wallahi nyinyi enyi Waislamu, ashaddu khawfan wa khashyatan fi qulubi almunafiqina, nyinyi Waislamu mnatisha, mnatia woga na hofu kwenye nyoyo za wanafiki kuliko Allah. Allah anashusha aya zake, makemeo makubwa, anatishia adhabu, wala hawamuogopi, wanamtania kama babu yao vile. Lakini nyinyi mkisema kitu tutawashughulikia, hapo mtawatia woga kweli kweli, wataogopa. Wanajua hawa jamaa wakisema wanafanya. Tukifanya kitu hichi watatushtukia, tukifanya maamuzi haya watatuadhibu. Nyinyi wanakuogopeni zaidi kuliko Allah. La antum ya ma'shara almuslimin, wallahi nyinyi enyi Waislamu, ashaddu khawfan wa khashyatan, wanakuhofieni na kukuogopeni, fi qulubi almunafiqina, munatisha nyinyi katika nyoyo za wanafiki, min Allahi, kuliko Allah. Allah hawamuogopi kama wanavyokuogopeni nyinyi. Fa innahum, kwa sababu watu hawa, yarhabuna wa yakhafuna minkum ashadda min rahbatihim min Allah, wanatishika na kuogopa kukuogopeni nyinyi zaidi kuliko wanavyotishika na kuogopa adhabu zinazotangazwa na Allah. Allah hawamuogopi nyinyi, wanakuogopeni. Dhalika, wanafikia hatua hiyo, biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hawa watu hawana akili ya kufahamu mambo kwa uhalisia wake. Hawaamini kama kuna akhera. Nyinyi mnaamini kuna akhera. Hawaamini kwamba kuna adhabu wanakokwenda. Yale ya kuwapeleka kwenye adhabu ndo michezo yao. Kwa hiyo ya huko wala hayawatishi. Lakini nyinyi wanakuogopeni kwa vile wanavyoona hapa, tukifanya hivi itakuwa hivi, na hiyo itakuwa hivi wanayoitegemea kwao wao ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Kwa hiyo ndo maana wanaogopa, hawayafahamu mambo kwa uhalisia wake, kwamba Mungu ndo anayestahiki kuogopewa.
Wao hawajui hivyo, wanaogopa viumbe kuliko wanavyomuogopa Muumba. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa ni watu wasiofahamu uhalisia wa mambo. Dhalika alkhawfu minkum, hukuku kuogopeni kwao wanavyokuogopeni, bisababi annahum la ya'lamuna azamata Allahi, ni kwa sababu hawaujui ukubwa wa Allah. Sijui wanamfikiria fikiriaje, yukoje, hawaujui ukubwa wa Allah. Bisababi annahum la ya'lamuna azamata Allahi ta'ala, ni kwa sababu hawaujui ukubwa wa Allah mtukufu, hata yakhshauhu, mpaka uwapelekee ukubwa wa Allah wamuogope. Hawaujui ukubwa wa Allah, ndio maana hawamuogopi. La ya'lamuna azamata Allahi ta'ala hata yakhshauhu haqqa khashyatihi, hawaujui ukubwa wa Allah ambao utapelekea wamuogope anavyostahiki kuogopewa. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, la yafqahuna qadra azamati llahi wa qudratihi, hawajui ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake, hawaufahamu uwezo wa Allah. Yote ya Allah wanayoambiwa wanayachukulia kama utani, lakini wanayoyaona watu wanayafanya wanayachukulia seriously. Hawa watafanya hivi, watatukamata hawa, watatuua hawa, watatupiga hawa, watatufanya hivi. Ndio maana akasema Allah, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita, ingawaje ni jambo linalochukiza sana kwenu, lakini ni faradhi mpigane kwa manufaa yenu. Wa asa an takrahu shay'a, huenda mkalichukia jambo kama mnavyochukia kuingia vitani, na kweli vita sio vizuri, lakini huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, na ikawa hilo mnalolichukia ndo kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo jengine mkaling'ang'ania, wa huwa sharrul lakum, kumbe hilo mnalolipenda sana ndo shari yenu, shari yenu yote iko hapo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Kwa hiyo akileta Allah maagizo yake analeta kwa kujua, na huwa akifanya maamuzi yake hufanya kwa hikma ya hali ya juu. Musiwe wagumu kutekeleza maagizo ya Allah, kwa sababu yeye ndo anayejua lenye maslahi na nyinyi. Tekelezeni, piganeni nao. Nyinyi mkipigana nao Allah anakupeni ushindi, Allah anakuwa yuko pamoja na nyinyi, ndo mtakapopata heshima. Watajua jamaa hawa sio wa kawaida, mtapata heshima. Allah akifanya yeye yale anayoyafanya hawaogopi hawa. Mmefahamu eh? Mtu akawa kazoea kukuchapa kila siku, kafanya yeye ndo hobi yake, ndo starehe yake, akupige konzi alafu ulie, yeye anacheka. Jamaa ili hana akili. Akikuona kule anakuvizia, anafanya kama game fulani hivi. Wewe utaomba dua, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo kweli, lakini huyu hamuogopi huyo Mungu. Jipange siku moja umkung'ute kweli kweli, wallahi atakupitia mbali. Mmefahamu vizuri eh? Ukimpiga wewe, siku ya pili akikuona kwa mbali atatafuta njia nyingine, au na yeye atajipanga ajenge uwezo wa kukabiliana na wewe. Lakini lazima ufikie hatua mtu ajue huyu jamaa sio wa kawaida, si mzembe kama unavyofikiria. Pale ndo utakapoishi kwa amani. Na aya kama hizo ni nyingi kwenye Qur'ani. Allah kwa mfano kwenye Suratu Tauba Allah amesema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kwenye Suratul Anfal, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Na nyinyi msiwe wajinga wanyonge, jiandaeni mtengeneze nguvu ya ulinzi, muwe na silaha bora kama wao walivyo na silaha, muwe na vipando vya kuendea vitani kama wao walivyo na vipando. Kama wana mafarasi na nyinyi andaeni farasi wa vita, wana silaha bora na nyinyi andaeni silaha bora. Watakapojua mna nguvu sasa ya kijeshi, hapo ndo mtakapopata salama.
Lakini mkawa watupu watupu, hamna kitu, watakuchezeni, watakunyanyaseni kama wanavyotaka. Kanuni ya kimaumbile iko hivyo. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi munatisha zaidi kwenye nyoyo zao kuliko Allah. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa watu hawafahamu uhalisia wa mambo, Mungu hawamjui ipasavyo, lakini nyinyi wanakujueni mlivyo. Kwa hiyo kaeni kwenye uhalisia, muwe mna challenge nguvu zao. La yafqahuna qadari azamata Allahi wa qudratihi, hawafahamu kiwango cha ukubwa wa Allah na uwezo wake alionao. Ndio maana wanakuwa wana vipimo hasi. Thumma akhbara taala, kisha akatupa habari Allah mtukufu anil yahudi wal munafiqin, kuhusiana na mayahudi na hawa ndugu zao wanafiki. Biannahum, kwa sababu biannahum jubanau, Allah anatupa habari ya mayahudi na hawa ndugu zao wanafiki, biannahum jubanau, kwamba hawa ni waoga, ni watu wenye oga kweli kweli. Min shiddatil halai, wanaoga kwa sababu ya kule kutokujiamini kwao au wanapougundua udhaifu wao. Sasa hivi kidogo duniani mnasikia kimya. Israeli naye alichapwa kidogo sana, kumbe na mimi anaweza yakanifika, lakini alikuwa na hakika 100% dunia nzima hii hakuna wa kumpiga. Ana mfumo wa ulinzi hauingiliki, ananyanyasa watu kama anavyotaka. Sasa imetokezea, sijui kama ni coincidence, kidogo na yeye katikiswa. Sasa hivi kimya, anajipanga sasa aboreshe mara ngapi ili mpaka afikie uwezo wa kuja kulipiza tena. Sasa kaona kumbe na mimi nina udhaifu, kuna watu wanaojua na mimi udhaifu wangu, weakness yangu, kuna watu wanaoweza kunipenya mpaka wakanifika chumbani. Sasa hapa ngoja kwanza nijipange upya. Sasa muda anaotumia yeye kujipanga upya, na ninyi mnajipanga vingine. Mtu wenyewe mshauona uchizi wake, akiamka huyu atafanyaje, na nyinyi mnajiandaa. Kwa hiyo Allah kajulisha hayo wanayo wanafiki na hawa ndugu zao makafiri wa Kiyahudi. Wa annahum, pia Allah ametujulisha kwamba hawa watu la yaqdiruna ala qitali almuslimin, hawana uwezo face to face wa kukabiliana kivita na Waislamu, hawana uwezo, na ndio maana wanaogopa mpaka watu dhaifu. Popote wanapoona Waislamu wanajielewa, wanapiga hatua za angalau ya elimu tu wanasoma, watabomolewa, wavurugwe haraka sana. Uislamu unatisha kwenye dunia sasa. Ni wadhaifu hawa watu, waoga, na halafu hawana uwezo wa kukabiliana na Waislamu. Sasa hivi wamewamudu Waislamu kwa sababu ya kuwagawagawa, hatuelewani, tunapambana wenyewe kwa wenyewe na hatuna muamko wa kusema hebu turejeshe nguvu yetu, tuwe na lengo, tuwe na dira. Hatuna hicho kitu. Lakini kikipatikana hicho kitu, watataadabu dunia nzima, watajua Waislamu ni watu ambao hawapigiki, hatuwawezi. La yakdiruna ala qitali almuslimin, Mayahudi na wanafiki ndugu zao hawana uwezo wa kupambana na Waislamu wenye imani thabiti, illa idha kanu mutahassinina fi qalaihim, labda wawe wamejikomelea kwenye ngome zao imara ndani huko. Na kwa ulimwengu wetu wa sasa, mtu kakaa nyumbani kwake, ofisini kwake, tai shingoni, ana kikombe cha kahawa, halafu ndo anapigana vita, anaagizia kombora linalokimbia masafa ya kilomita 2050 akapige huko, yeye kakaa kwake anacheka. Lakini ile kuingia kwenye uwanja wa vita tupambane, hawawezi. Wanajua hasa hawawezi. Aruke juu, angushe mabomu, ateketeze watu wasio na hatia, au arushe makombora masafa marefu akateketeze miji isiyokuwa na ulinzi, halafu ajisifu achekelee.
Lakini kuingia vitani akapigana na Waislamu hawezi. Labda awe kwenye ngome kajikomea huko. Ndo kama hivyo, miji imepambwa kwa mifumo ya ulinzi, sijui makombora yanafyatuliwa angani, mwenyewe kakaa ana hakika hapa niko salama, niko ngome za kisasa hizo.